Kufuatia ujio wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, mfasiri nyota Shekh Khamisi Suleiman anakuletea tafsiri ya ndoto na majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na tafsiri zake pamoja na maana ya majina hayo. Ungana naye katika vipindi vyake kupitia linki hii unayoitazama.
Allahu qaribu, Allah qaribul mujibu, Allah Allahu qaribu, Allah qaribul mujibu, Allah junduka rabbi narju, hizbuka rabbi narju, انزل علينا جندا زلتهم يوم البدر, جندك ربي نرجو, حزبك ربي نرجو, انزل علينا جندا أنزلتهم يوم البدر.
Je, ndoa yako inalegalega? Nashadir ni dawa mujarabu kabisa ya kurudisha heshima nyumbani kwako. Nashadir ni dawa maalum yenye mchanganyiko wa miti ya aina mbili maarufu ambayo humfanya mwanaume kuwa imara na bora katika tendo la ndoa. Dawa hii ni mchanganyiko wa Zanjar na Nashadir. Ni dawa ambayo haina kemikali wala madhara kwa mtumiaji. Nashadir hurudisha heshima ndani ya nyumba na kufanya uimara wa ndoa yako. Matumizi ya dawa hii. Dawa Nashadir, unachotakiwa kufanya, bandika maji ya uvuguvugu. Chukua maji kwenye glasi, weka vijiko viwili vikubwa vile vya chakula, na dawa hii inatakiwa unywe dakika 15 kabla ya tendo. Na baada ya hapo, baada ya kupita dakika 15, mambo yanakuwa mujarabu kwako.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi Musa wa Harun. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd. Mutabi'una al-a'izza. Ndugu zanguni, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ameelezwa katika kitabu chake subhana kwamba baada a'udhu billahi minash shaitani rajim wa rafa'na laka dhikraka. Ikhwani, leo nitakuja na jina la Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala linaloitwa Al-Hakim. Lakini kabla sijakupa fawaid za jina la Mwenyezi Mungu Al-Hakim, kwanza nikwambie hapo chini katika video yako, hapo chini katika video hii chini kabisa hapo upande wako wa kuliani kwako na kuliani kwa simu yako, hapo kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Yabonyeze mara moja maandishi hayo, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo ibonyeze mara moja. Hapo kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa ni mwanafamilia wa channel yetu hii pendwa kabisa, ambapo utaendelea kupata mambo mazuri, mambo matukufu, utaendelea kupata faida zinazoelezea majina ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala na dua zake. Utaendelea kupata faida ya sura za Mwenyezi Mungu na siri za Qur'ani, lakini pia utaendelea kupata faida ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na utaendelea kupata faida nyingi sana kwa kufanya subscribe. Kwa hivyo bonyeza hayo maandishi mekundu hapo chini, bonyeza mara moja, na hiyo alama ya kengele nayo ibonyeze mara moja ili kujihakikishia kuwa ni mwanafamilia mwenzetu. Mimi nimesha subscribe na wewe subscribe ili tuwe wanafamilia wote kwa pamoja ndani ya channel yetu hii insha Allah. Ikhwani, ndugu zangu, ama siku ya leo ni jina lake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala linaloitwa Al-Hakim. Jina hili katika ule utaratibu na mrorongo wa majina yake Allah Tabaraka wa Taala ni jina la 47. Tunasema i'lam anna ma'na al-Hakim, Warada fil Qur'ani fi qawlihi ta'ala yusabbih sabbaha lillahi ma fi samawati wal ardi wa huwa al-azizul hakim. Tunasema tambua ya kwamba jina hili la Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala Al-Hakim, maana yake jina hili la Hakim warada fil Qur'an, ni jina ambalo limetokelezea, limethibiti, limeletwa katika kitabu kitukufu cha Qur'ani. Fi qaulihi ta'ala, katika maneno yake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala aliposema sabbaha lillahi ma fi samawati wal ard wa huwa al-azizul hakim. Jina hili limethibiti katika aya hiyo. La sivyo, kwa hivyo sasa tunasema wa min khawasihi, khawasi za jina hili la Al-Hakim, yani majambo yanayotendeka kupitia jina hili Al-Hakim. Tunasema hadha al-ism, jina hili, anna man dawama alayhi nala ma yuridu min al-umuri al-aqli, kwamba mtu atakayeweza kudumu kwa kutaja jina hili la Allah tabaraka wa taala, jina la Mwenyezi Mungu linaloitwa Al-Hakim, ukawa umedumu nalo kwa unamtaja Mwenyezi Mungu, ukawa umelifanya kwamba ndiye uradi wako wa kumwita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi utayapata mambo yote ambayo unayahitajia ya kiakili, ambayo kama ilmu na kadhalika, yani mambo ambayo yanahitaji akili, mambo ambayo yanahitaji mtu mwenye akili timamu aweze kuyafanya majambo hayo, basi hayo mambo utayapata. Yapo majambo mengine ambayo ndugu zangu ikhwani, biidhnillahi tabaraka wa taala, huwezi ukaenda ukampa chizi, huwezi ukaenda ukampa mwenda wazimu, huwezi ukaenda kumkabidhi mtu asiyekuwa na hekima wala busara. Yapo majambo ambayo unampa mtu ambaye unajua huyu ana akili yake timamu, ana hekima, ana ilmu pia. Kwa hiyo yale majambo mathalani kama mambo ya mahakama, uhakimu, ujaji, uraisi, waziri, kwa sababu ni vitu ambavyo kama mtu huyu akiweza kutamka kitu fulani tu kinaweza kuleta athari katika jamii. Kwa hiyo ndio maana wengi wao katika nafasi hizo akili zao zimekaa sawa, ziko timamu vizuri, na mashallah tunawapenda kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo mtu anayedumu katika kutaja jina hili la Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu humfanyia humpa majambo ambayo anayoyataka au majambo ambayo unayoyatafuta, au Mungu akakupa automatically moja kwa moja majambo yanayotumia akili, yanayotaka mtu mwenye uweledi uliokuwa mzuri. Waman akthara min dhikrihi alhamahu Allahu alhukma walilma daqaiq alulum wa gharaib almaarif, kwamba mtu atakayeweza kudumu pia kwa kumwita Mwenyezi Mungu kwa jina lake Al-Hakim, ukawa unaliita Al-Hakim, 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 kwa kuwa umedumu katika jina hili, basi Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atakupa ilham ya hekima tu. Yani kuna vitu fulani ambavyo hata kama mtu akiulizwa majibu yake unajua kabisa, yani huyu mzee ana hekima sana, we huyu mtu ana hekima sana, huyu mtu ni kadha wa kadha. Hata hakimu yani akiwa na katika hukumu zake, tunamuombea sana Mwenyezi Mungu amtangulizie hekima, busara. Raisi na maana unakuta anapoapishwa, Mwenyezi Mungu njalie hekima na busara, kwa sababu haya majambo ni makubwa sana ambayo waliokabidhiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo na Mwenyezi Mungu awaongoze, wape hekima na busara kutuongoza katika hali iliyokuwa nzuri kwa huruma yake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Kwa hiyo mtu anayedumu anayeshiriki sana mara kwa mara kumwita Mwenyezi Mungu kusema Al-Hakim Al-Hakim, Mwenyezi Mungu humpa hekima, humpa elimu na utambuzi wa mambo mengi sana ambayo yaliyojificha, yani yaliyofichikana.
Akawa anatambua kwa haraka tu. Na ndio maana mahakimu, yani unaweza ukafika pale ukaweza kujielezea majambo yako, ukajitetea unavyojitetea, akakutazama uongeaji wako, usimamaji wako, muonekano wako, maneno yako. Nje ya yale unayozungumza kuna vitu vingine automatically anavipata kutoka kwako wewe mwenyewe, kwa sababu Allah anakuwa amemruzukia ile hekima. Inshallah Mwenyezi Mungu na sisi atujalie katika kuwa katika waja wa namna hiyo. Kwa unapodumu katika jina Al-Hakim unakuwa na mambo kama hayo. Kwa hiyo wahuwa min asma'il jalil, jina hili Al-Hakim ni moja ya majina yake Mwenyezi Mungu matukufu sana. Kwa hivyo kwa mtu ambaye atakayeweza kudumu katika hali ya namna hiyo, unataka hekima, unataka elimu, basi dumu na jina hili. Wapo wale ambao wana watoto wao hawafanyi vizuri mashuleni, somesha na kusomesha bado akili yake imelala tu, basi jitahidi sana kumwandikia jina hili Al-Hakim na Al-Alimu. Al-Hakimun Al-Alimu, andika walau hata kwenye karatasi bimidadan tahira, kwa wino uliokuwa ni msafi kabisa, andika Al-Hakim Al-Alim, kisha mpe awe na kunywa yale maji yake, mahawa yake ile, utaona namna gani Mwenyezi Mungu anavyoifungua akili yake na anakaa katika hali iliyokuwa nzuri kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Na kwa wale ambao wanaosumbuliwa na kesi nzito zinazowasumbua, kwa jina Al-Hakimu unaenda kuondosha shida hizo. Wapo ambao yani yeye kama yeye anajua kabisa kwamba mimi sina kosa na wala sijamkosea mtu fulani, lakini ni yeye tu labda na nafsi yake na roho yake, sijui ni kinyongo gani kilichoingia, basi imekuwa ni shida, yani ni mtihani. Sasa ikitokelezea hali kama hizo, unataka kuondosha jambo kama hilo, iwe ni mahakamani, iwe magerezani huko, basi jitahidi sana kumwita Mwenyezi Mungu Al-Hakim, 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 Al-Hakim. Au labda mnaenda kwenye kesi yenu, sasa ndio ishatajwa hiyo kesi, basi unamwite Mwenyezi Mungu kwa jina hili Al-Hakim. Hii itamfanya yule hakimu aweze kuwa na busara na hekima zaidi katika jambo lako, na Mwenyezi Mungu amfungulie zaidi kama jinsi Mwenyezi Mungu anavyowafungulia waja ambao wanaotumia jina hili Al-Hakim, basi naye amfungulie ili aweze kuona haki iko wapi, aweze kutendea haki yako kwa huruma na utukufu wake subhanahu wa subhana. Lakini pia baada ya kumwita Mwenyezi Mungu Al-Hakim, Al-Hakim, utamalizia kwa dua hii kwa kusema Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma ya Maulai ya wa Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma ya Maulai ya Wahid ya Maulai ya Daima ya Maulai ya Hakim. Hukmatika balighatu li amrik la rada li amrik wala mu'aqqiba li hukmik. Faman qawlika tabarakta wa ta'alayt ya dhal jalali wal ikram. Allahu alladhi khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma yuhyikum. Fahadha alhikmatu albalighatu fi almakhluqat. As'aluka ya hakimu bilhikmati wama hawta min badai'a sun'i wa mudrakati arrahma wa sawabigha an-ni'ma wa an taftaha li khaza'in rahmatik, أن تفتح لي خزائن رحمتك بمفاتح حكمتك من بحار فيضك بالصوابغ نعمتك Wa aqimni ala qudami al-ubudiyyati li ta'atik ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kwa jina hili biidhnillahi tabaraka wa taala utakuwa umeweza kukamilisha ule utajo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani utajo wake umekamilika, lakini ukimalizia kwa dua hii basi inakuwa ni bora zaidi kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa Taala. Kwa hiyo kwa wale watu wenye majambo ya vifungo magerezani, wana kesi mahakamani, wana migogoro na watu, wana mitihani kutokuelewana fulani, ugomvi wa aina mbalimbali, basi wenye kutaka hekima, wenye kutaka elimu, wenye kusoma vioni huko sekondari, sijui shule za msingi, na kuondoshea mabalaa ya mashaitani yanayozagaa katika mashule yao huko, basi mwambie Mwenyezi Mungu kwa jina Al-Hakim, na kwa dua hii kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala utaona mazito na matukufu yake subhanahu wa subhana. Ikhwani, ndugu zangu, nipende kusema ya kwamba kabla sijakuaga nikwambie hapo chini ya video yako kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo ibonyeze mara moja. Hapo utakuwa umejihakikishia kuwa ni mwanafamilia wa channel yetu hii pendwa kabisa, ambapo utaendelea kupata mambo mazuri, nawe utakuwa ni katika watu wa kwanza kabisa kufikiwa na taarifa kila zinapotoka katika channel yetu hii. Inshallah nikuage ni mimi ndugu yako Shekh Khamisi Suleimani, niseme wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.